Alright. Hujambo popote ulipo, karibu sana katika Biblia Wazi Wazi. Indeed inakuwa Biblia Wazi Wazi kwa sababu uchambuzi ambao mchungaji anakupatia ni uchambuzi wa kutoka kwa Biblia. Na asante sana mchungaji. Kila wakati inakuwa ni neema kubwa kabisa kuweza kuwa nawe mahali hapa.
Amen. Amen. Amen.
Thank you so much. Subscribe kwa channel zetu, yako mchungaji na yangu Mama Taifa Evah Mwalili.
Boniface Makanda.
Now, kama utakumbuka na kama umekuwa ukitufuatilia vizuri kabisa, tulianza makala kadhaa yamepita kuhusiana na ulezi, na haya makala ambayo yamepita juzi tu, ikawa mchungaji alikuwa anatuelezea kuhusiana na authoritative parent, na ninajua kwamba umejifunza zaidi.
Amen.
Leo mchungaji ukasema ya kwamba kuna absent parent.
Kuna mzazi ambaye hapatikani, absent parents, na ndio nataka tuzungumzie leo.
Hapatikani kabisa.
Mtazamaji mpenzi, kuna mzazi mmoja ambaye tunazungumzia leo anaitwa absent parents.
Absent parent.
Yaani hii jambo la kwanza, unajua hawa ni wale saa zingine tunaita hit and run. Hao kazi yao ni kubroadcast mbegu na wameenda.
Na wanaenda.
Hawaajibiki, hawajui mtoto ako wapi, hawajui nani anahusika, hawajui kama mtoto amekula ama hajakula, hawajui kama mtoto amelala hajalala, amevaa hajavaa.
Yeah. Ehe.
Kuna wengine yani unapata mtoto ana grow pasipo that fatherly love, that love ya baba ama love ya mama. Yani unapata kwamba wazazi wengine kama hawa majukumu yao in the name of wanatafuta yamezidi, yamekuwa kiasi ya kwamba mzazi hana hata siku moja ya urafiki na watoto.
Yeah. Ndio. Ni kweli kabisa. Ya urafiki ndio. Yaani yeye tu ni kutafuta.
They are never available.
Na tafuta na watafutia chakula.
Ehe, they are never available. Yeye anatoka mapema, anarudi mapema.
Anarudi kama amechelewa.
Ile sura yake ambayo mtoto anaweza kukumbuka vizuri ni kwa picha.
Ehe.
Maana hata ile siku ambayo labda amerudi mapema, anapitia vituo na wanaume wengine ama anapitia mpira.
Anarudi kama watoto wameshalala.
Exactly. Anarudi kama watoto ashalala, kuondoka aliondoka kama analala, anarudi kama amelala, na unapata kwamba watoto wanamjulia kwa picha.
He. He.
Na ile bahati mbaya ama bahati nzuri, labda amepatikana yuko nyumbani, ako pale na hayuko. Yaani unapata ako pale, lakini unapata ako tu kwa TV na remote ama ako kwa simu. Yaani huyu ni mzazi ambaye hana time
Hata uwezi ukakatch up na mtoto umuulize na shuleni mnaendelea aje na mwalimu, hata hajui majina ya walimu, hata class teacher hajui.
na shuleni mnaendeleaje? Exactly. Hata siku ya wazazi haendangi shule.
Haendi.
Yaani huyu ni mzazi ambaye ako pale, huyu sijui ni statue.
Hai. Aki ni statue hii.
Ni statue.
Yaani haieleweki kabisa.
Hata mtoto akifanya nini, anaangalia tu, ananyamaza. Hafanyi chochote. Haongei. Amekaa tu pale kwa nyumba. Unapata anacheka kwa simu, lakini kwa wazazi au kwa watoto na yeye haongei. Hata akitembea supermarket ama kwa duka, yaani ni kama wako pamoja lakini hawako pamoja. Wako tu pale wamenyamaza, anaifanya ni kama yani amekaa amenyamaza, ametulia.
Lakini huyu ni mzazi wa aina gani huyu?
Mama ndiye ana. Na unajua kuna mambo mawili hapa. Kuna wazazi wengine ambapo unapata mama ndiye amekuwa mkali mpaka akatuliza sauti ya mzee. Ama mzee amekuwa mkali mpaka sasa sauti ya mama ikaisha. Kuna hiyo ni aina moja.
Okay.
Kuna wazazi ambao unapata kwamba kuna mzee mwingine ambao unapata kwamba mama ni wa mdomo. Sasa juu ya mzee kelele mingi hapendi, anaamua tu ananyamaza. Na kuna wengine mzee ndio wa mdomo. Sasa kwa sababu mama naye hapendi kuargue na hajui kuargue, unapata ananyamaza, anafanya anyamaza tu. Kuna mwingine kwa sababu ya the past previous incident, labda mtoto alifanya makosa, then baba akakuwa mkali kidogo. Umefanya nini? Baada ya kufanya hivyo sasa mama anafanya, mbona unakemea, mbona unagombanisha mtoto hivyo? Mbona unakuwa mkali kwa mtoto? Muongeleshe pole pole atasikia. Let me tell you, hata kama mzazi amerekebisha mtoto kwa njia ambayo labda hukuona ni nzuri, mtoto asijue ya kwamba ilikuwa ni wrong.
Yes. Ndio.
Nyinyi wazazi kaeni peke yenu, mwambie mtoto ile njia ulikemea mtoto, ulihukumu mtoto haikuwa nzuri. Ungemhukumu hivyo pole pole mtoto angesikia, ingekuwa sawa. Maana wakati wowote ambapo unairekebisha pale pale, mtoto atajua kumbe mama ndiye anatupenda, baba hatupendi.
Ah.
Sasa mzazi mwanaume ili ama mzazi mwanaume ama mwanamke ili asionekane ya kwamba ni mbaya kwa mtoto, anakuwa an absentee parent.
Ndio.
Yuko pale lakini ako absent. Mtoto akiuza pesa anampatia tu, ya shule anampatia, hata ulizange ni ya nini anampatia. Na sasa hawa absentee parent ndio huwa wana spoil watoto. Because unapata kwamba the only way wanataka kurelate na watoto ni kujaribu kuwin watoto kwa kuwapatia vitu.
Ndio.
Yes.
Lakini hawapatii maelekezi bora.
Mm.
Sasa wanadhani ya kwamba nikipatia mtoto vitu, sasa mtoto atanijua mimi ni mzuri.
Mm.
Mtoto hahitaji tu kupewa vitu.
Ndio.
Mtoto anahitaji baba kuwa mahali pale.
Ndio.
Wakati mwingine mimi kama pale nyumbani, wakati mwingine nakuwa tuna watoto nasema leo mnataka tuwatch nini? Wao ndio wanaamua ile movie tunawatch. Na wanajua movie zingine mzuri mzuri mpaka hata nilikuwa sijui.
Mm.
Napata kijana ananiwekea, anatoa ingine anasema hii tuwatch kwa Amazon, sijui ingine tuwatch sijui kwa Netflix.
Mhm.
Sasa ukitaka picha zikuwe clear fanya hivi. Sasa ukitaka daddy kuwe kama movie, funga madirisha, zima taa, tukae kama tuko kwa theater, alafu anaongeza sauti pale.
Mm.
Sasa unapata kwamba tuko pale, yani we are friends.
Mm.
Tunakaa kama tuna argue, tunaongea, huyu anaongea kitu kingine, ana shoot joke, mwingine ana shoot joke, tunacheka, mwingine anatokezea hapa na kitu kingine kwa TikTok, anaangalia daddy umeona hii kwa, naangalia na cheka navunjika.
Mm. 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 Mm.
We are so friends kiasi ya kwamba mpaka mtoto anakuja anaanza kuambia, mpaka unajua marafiki zake.
Mm.
Mpaka anaambia rafiki yangu mmoja anaitwa hivi, alikuwa anasema hivi.
Ndio.
Kuna siku teacher ametuambia hivi, inamaanisha nini akisema hivi?
Mm. Mm.
Mtu akifanya hivi inamaanisha nini akifanya hivi?
Mhm.
Mwingine anakuuliza swali lingine hapo kwa very funny. Sasa unabaki unacheka.
Yes.
You are friends to the children, whereby children are looking forward when are they going to see their dad.
Yes.
Mpaka hata wakati wanapata kazi mijini ama wamepata kazi, wameomoka, wako ng'ambo, ugaibuni, wako wapi, unapata Mandela kila wakati, mami mkoje na daddy, na hebu wekeni daddy, weka daddy pia nimsikie anasemaje.
Mm. Mhm. Wanamisi nyumbani. Yeah. Mm.
Lakini ukiona ile mtoto anapiga tu simu, mama anaongea, akimaliza kuongea sema nataka kusalimia babake, hapana, nitampigia baadaye, anakata simu.
Mm. Mm. Kuna shida.
You are an absent parent when you are growing. Na wakati mwingine watoto pia wanaona kama wewe ni mzazi, hata kama hujafanikiwa kupata kazi, jitahidi unafanya kitu.
Mm. Mm.
Wacha kuwa tu yani uko pale, lakini watoto, mpaka watoto wanajua kwamba mwenye kununua nguo ni baba, mwenye ana pesa ni baba.
Mhm. Ndio. Yes.
Yaani wewe huko pale, wakati wazazi mko pamoja, unapata ya kwamba inakuwa hata nguo mkinunua, hata kama umetangulia kufika nyumbani, ficha mpaka mzazi mwingine afike.
Yes. Mm. Mhm. Ndio.
Mtoe pamoja, watoto wajua kwamba ni wazazi wamenunua, si mzazi mmoja amenunua.
Wow.
That's what I do.
That's wisdom.
Yes.
Ati hata ukinunua kitu, sana sana nguo, viatu, kama baba ama mama hajafika, we ficha tu mpaka yeye ndio mtoe pamoja.
Hata ukinunua kitu, hata nguo, viatu, hajafika, ficha afike, alafu mnamuita pamoja. Namwambia hata kwa baba ndiye anamuita, alafu mama anamtolea.
Ah, yeah.
Unapata baba anaita Mandela, njoo hapa.
Mm.
Mandela akifika, mama anasema hebu angalia hizi.
Mm.
Sasa unajua mtoto anashindwa kujua nani ametoa katikati yao.
Nani kati yao?
So the best thing that happens, mtoto anapenda wazazi wote.
Wisdom. Hiyo ni hekima sana. Asante sana mchungaji. Wow.
Na inakuwa mtoto anajua kwamba hai, hao baba ananipenda sana. Alafu anasema hebu jipime zinakutoshea.
Mm. Mm.
Alafu sasa inakuwa mnaongea ni kama next time tufanye namna gani hivi.
Mm.
Ili hata kama ni nani alinunua, mtoto hatajua ni nani amenunua.
Wow.
Kuna wazazi wengine ambao wanajaribu kujifanya wao wanataka kuwin watoto, ionekane ni hao wamefanya, ili waonyeshe kwamba huyu mzazi ni mbaya, wao ndio wazuri, ndio wananunulia.
Mm. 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 Mm.
Itafika wakati mtoto ataanza kugundua, anasema kwamba hata kama baba hakuwa ananunulia, labda haikuwa ni kupenda kwake, hakuwa na pesa, it doesn't mean nitamchukia.
Mhm. Mm.
I love them both.
Mm.
Na utapata yule ambaye labda alikuwa anaonekana hana, mtoto kwanza anaanza kumpendelea, maana anaona babangu labda hana kitu, wacha mimi nimpatie zaidi, mama ako nayo.
Mm. Ndio.
Kwa hivyo utakuwa hujasaidia vile.
Ndio.
Kwa hivyo mzazi lazima uhakikisha kwamba you are available, unapatikana.
Mm. You are available. Ndio.
Patikana mahali pale, hata kama ni homework, hebu angalia homework inaendelea namna gani.
Mm.
Acha kukaa tu glued kwa TV.
Mhm.
Saa zingine hebu uliza watoto, leo mnataka tuwatch nini? Leo mnataka tufanye nini?
Mhm.
Saa zingine hata kama ni ujaenda kazini, kwa wale ambao wanafanya kazi, siku nyingine toka, achana na gari, toka tu endeni mtembee na watoto, tembeeni pamoja. Na kama Mungu amekubariki na ndiposa kila mwaka ikifika kama mwisho wa mwaka hivi, wakati wa Krismasi, mnajua mimi napenda sana kwenda sehemu za pwani, bahari, kuogelea nini.
Mm. Ndio. Mm. Kuogelea.
Ehe.
Eh.
Unapata nimechukua watoto tumeweka kwa gari tunaenda.
Mm.
Sasa tunaenda tukiimba kwa gari, mwingine anaimba, hebu tu wewe ndio unatuongoza kwa nyimbo. Anaimba na tunaongea, tunaimba, tuna drive.
Mm.
I'm telling you vile Nairobi na Mombasa zinakaribiana.
Mm. Zina
Huwezi ukaimagine. Unashtukia time imefika haraka.
Yes.
Mnafika pale unapata zawadi, unasema hapana, nataka hotel room iko karibu ina face bahari. Hapana, hii nataka hii ndio nzuri.
Mm.
Ah, nataka hivi.
Mm.
Alafu unapata ni ile zile hoteli Mungu amekubariki zile za self service zile.
Ndio.
Unapata leo mtoto, daddy, mimi leo sitaki kula kitu fulani.
Yes.
Leo nataka kuanza na kitu fulani.
Mm.
Alafu pia unapata environment wanachangamana pale, unapata wanaogelea pamoja na wazungu, wanaogelea pamoja na Wahindi, wanaogelea na Waafrika wengine.
Mm. Mm.
Mtoto anakaa akiambiwa aandike composition na mwingine aandike, alafu watu wakisikiza vile composition ilikuwa, how was your holiday, watoto wanasema ai, Wewe mlikuwa na mzuri mtoto kumbe, because kile watoto walikuwa wanaona kama ni kawaida, kwa wengine inaonekana ni kitu kingine amazing, fabulous.
Yeah. Mm. Mhm. Yes. Mm. Kabisa, kabisa.
Sasa unakuwa mzazi ambaye unapatikana, sio upatikane tu wakati makosa imepatikana.
Mm.
Saa zingine hata wakati mwingine kama hamko busy, wakati wa kwenda shuleni, endeni wote.
Mhm. Mm.
Mnafika pale watoto wanaona wazazi wawili wanatembea wawili. That's my dad and my mom.
Yeah.
Wanawajua wote mko pale. Let me tell you, wakati watoto hawaongei, lakini it is so amazing.
Mm. Wow. Wow.
Ni bora sana. Acha kuachia mama peke yake ati kila kitu ulizeni mama yenu.
Ndio.
Ulizeni mama yenu. What is your purpose?
Mm.
Why are you here?
Mhm.
Alafu mtoto akigrow akifika mkubwa, labda amefanikiwa kwa maisha, unaanza ndio anaanza kutokezea, "Ah, that was my son. Anataka tu anitambue kama baba yake."
Mm. Ulikuwa wapi?
Where were you?
Tell you. Wow.
That's a very wrong concept.
Ndio.
Na labda nita introduce labda aina mzazi wa sita, alafu wa nne samahani, alafu hata kama tutamalizia tutaendelea wakati mwingine.
Mm. Ndio.
Huyo anaitwa loving God fearing parent.
Loving God fearing parent.
Loving and God fearing parent.
Nzuri sana. Nzuri sana.
Sasa yafaa ujue hivi, huyu ni mzazi ambaye jambo la kwanza anashukuru Mungu kwa kuwa mzazi.
Yeah. Mm. Mhm.
Yeye ni mzazi na amekubali ni mzazi. Unajua kuna wazazi ni wazazi lakini hawajakataa wazazi.
Hawajakubali ndio.
Hata mtoto akimuita mom, mwache kuniita mom mbele ya watu.
Mm. Yeah, hataki.
Ita jina langu, ita jina langu, ita Jane, imetosha.
Yeah.
Ita Grace, ita Peter.
Mm. Mm.
Pana kuniita jina langu. Yani they are never proud of being parents.
Mhm. Mhm.
Na sasa na kuna wale wazazi ambao their joy every day wanakaa wakishukuru Mungu kwa kuwafanya wazazi.
Mm. Mm. Wazazi. Yes.
Kwa hivyo nataka tuanze kwa hiyo katika sehemu inayofuata, na najua kwamba itakuwa ni ya baraka hii.
Okay. Okay. Mm. Itakuwa ya baraka kabisa.
Amen.
Wonderful, wonderful.
Amen.
Makala mazuri sana, makala mazuri sana, na tunashukuru sana kwa hekima hii.
Amen. Amen.
Hekima ukibebana nayo mpaka kwa familia yako, I can assure you utaona matokeo mazuri sana.
Yes.
Kwa hivyo ibebe hii hekima, ambia wengine, share pamoja na wengine, na wacha tukutane katika kipindi kijacho. Barikiwa sana.
Amen.